A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadun ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote napenda kutumia fursa hii adhim na maridhawa kutoa shukurani za pekee kwa shekhe wetu wa mkoa wa Kigoma, Samahatu Sheikh Hassan Idi Hassan Kiburwa, pamoja na baraza lake la mashekhe mkoa wa Kigoma chini ya Sheikh Sangi Maulidi Sangi kwa kuniteua kuwa katibu wa shekhe wa mkoa wa Kigoma chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Hivyo nitumie fursa hii adhimu kumshukuru shekhe wetu wa mkoa wa Kigoma kwa kuweka matumaini kwangu mimi kwa sifa ya pekee, lakini pia kwa kuweka matumaini kwa vijana, lakini pia kwa kuweka matumaini kwa wahitimu wa Chuo Kikuu cha Al-Azhari Ash-Sharifu. Lakini pia ameonyesha wazi kwamba ni kiongozi ambaye anayefuata weledi na anayethamini jitihada za wanazuoni, anayethamini jitihada za wale ambao wamemtanguliza Mwenyezi Mungu mbele katika kuwahudumia Waislamu na kuwatumikia Waislamu. Lakini pia ameweka matumaini makubwa kwa wale ambao ni wanazuoni, bila kujali makabila yao, bila kujali rangi zao, bila kujali maeneo yao na bila kujali umri wao. Hii ni fursa pekee na ni nafasi pekee ambayo tunayopaswa sisi kujivunia kupitia manhaji ya shekhe wetu wa mkoa wa Kigoma. Lakini pia nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sintomshukuru mufti wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samahatu Dr. Sheikh Abubakari Banzuberi, kwa kutupa kiongozi mwenye maono, kiongozi ambaye manhaji yake ndiyo manhaji ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kiongozi ambaye anakusanya Waislamu bila kubagua madhehebu yao, bila kubagua makabila yao, bila kubagua maeneo yao, kiongozi ambaye ameonyesha wazi juu ya ushirikiano kutoka kwa viongozi wenzake wa taasisi mbalimbali, lakini pia kuonyesha wazi kwamba ameweka matumaini makubwa kwa vijana ambao pengine ndio watakaendeleza gurudumu hili la kuueneza Uislamu kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuwaomba mashehe wote wa wilaya za Kigoma, za mkoa wetu wa Kigoma, na makatibu wote wa mkoa wa Kigoma kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwamba tushirikiane katika kila nyanja bila ubaguzi, tushirikiane kwa umoja, tushirikiane kwa upendo, tushirikiane katika makubwa na madogo kwa maslahi ya Uislamu pamoja na Waislamu kwa ujumla ndani ya mkoa wetu wa Kigoma. Hivyo nitumie fursa hii tena kuwashukuru shukurani za dhati wajumbe wote wa Baraza la Mashehe BAKWATA mkoa wa Kigoma, lakini pia nitoe shukurani za dhati kwa shekhe wetu wa mkoa wa Kigoma kwa kuonyesha matumaini yake makubwa kwangu mimi na kuweza kunijumuisha kuwa miongoni mwa baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Kigoma kama katibu wake na chini ya maelekezo yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, lakini pia atupe afya njema katika kumtumikia yeye pamoja na Waislamu wote kwa ujumla ndani ya mkoa wetu wa Kigoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijakosea hapo.